Naitwa Hamadi Rajabu Hamadi, ni afisa mwongoza wageni hapa Ngome Kongwe iliyopo Chake Chake. Ngome Kongwe ya Chake Chake, tukiangalia historia fupi ya ngome hii, inasemekana kwamba ujenzi tu wa ngome hii ni wa kustaajabisha kidogo, kwa sababu ngome ya Chake Chake inasemekana kwamba iliweza kujengwa na fani mbili tofauti katika ngome hii. Fani ya kwanza ambayo ilianza kujenga hapa inasemekana kwamba ni Wareno walioanzisha foundation ya jengo hapa. Maana yake kwamba katika karne ya 16 inasemekana Wareno vile vile waliweza kupita katika hichi kisiwa cha Pemba walivyokuwa wanatafuta sea route ya kuelekea India. Waliweza kupita hapa na waliweza kukaa kwa muda hapa Wareno, na ndo maana sasa wakaamua kujenga foundation ya jengo hapa. Lakini vile vile Waarabu wa Kimazurui walikuwepo hapa katika kisiwa cha Pemba, lakini wale Waarabu wa Kimazurui kuona Wareno wako hapa, inasemekana waliweza kuomba nguvu ya watu wa Omani ili kuja kumuondosha huyu Mreno aliyekuwepo hapa, na Mreno akaondoka Pemba, Unguja, Mombasa, aka entire ama akapotelea huko East African. Baada ya kupotelea huko East African, walivyorudi wale Mazurui ndipo walipoweza kukuta foundation ya jengo hapa. Mnamo karne ya 18 Wamazurui waliamua kuinyanyua hii foundation ya jengo. Na baada ya kuinyanyua hii foundation ya jengo na ilikuwa jengo kamili, inasemekana kwamba jengo hili ndio ilikuwa jela ya mwanzo kabisa ya Pemba mnamo karne ya 18. Na baada ya kuwa jela ya mwanzo, hapa tutaweza kukuta shughuli za jela zilizokuwa zikifanywa. Vile vile palitumia kama hospitali, manake walikuwa wanatibu malaria kwa huko chini na huko juu, manake lina sehemu mbili ile jengo. Huko juu walikuwa wanang'olea meno. Baada ya kumaliza hapo, jengo hili vile vile lilitumika na shughuli mbalimbali za kiserikali mpaka ilipofikia mwaka 1992 ndipo lilipoweza kuwekwa wazo la kuweza kuweka makumbusho hapa Pemba. 2002 waliweza kupanga rasmi na 2005 jengo hili liliweza kufunguliwa rasmi na ubalozi wa Marekani, lakini tu viliweza kufunguliwa vyumba visivyopungua vitano. Katika hivi vyumba vitano, chumba cha mwanzo kinaitwa Early History of Pemba, ambayo miji hiyo vile vile imeweza kufanyiwa tafiti na watafiti mbalimbali, ikiwemo mji wa Kambalu ambao inadhaniwa kuwa ni Mkumbuu, mji wa Twaka ama Chwaka Tumbe, lakini vile vile mji wa Tambu ama Mtambwe Puji ama Mtambwe. Lakini na mji wa Pujini vile vile umeweza kusimuliwa mji wa Muhammad bin Abdurrahmani, mtawala wa jadi wa Pemba. Katika chumba cha mwanzo kimeweza kuelezea. Lakini katika chumba cha pili ni chumba cha siasa. Maanake inasemekana kwamba siasa kama siasa zilianzia tokea enzi za jadi na watawala wa jadi pia kina Muhammad bin Abdurrahmani. Inasemekana kwamba katika maeneo ambayo Pemba kama Pemba aliweza kuigawa hii Pemba nzima kwa diwani tofauti tofauti. Kwa tutakwenda kuangalia historia ya siasa tokea enzi za jadi, walipopita Wareno, Wareno walivyoondolewa, wakaingia masultani, wakaja maraisi, yote tutakwenda kuiangalia katika chumba cha politics ama chumba cha siasa. Na chumba cha tatu kama nilivyoweza kukwambia hapa palitumia kama jela. Kwa chumba cha tatu tutakwenda kuangalia mazingira ya jela yako vipi, yanakuwa vipi haya mazingira ya jela. Ukiachilia mbali hiyo, kuna chumba chetu cha maritime history ama usafiri wa historia, usafiri wa bahari. Baharini kuna nini jamani? Maanake sisi huwezi ukafika katika visiwa vyetu viwili hivi vya Unguja na Pemba bila kuweza kuitumia bahari. Sasa bahari imebeba vitu gani? Kwa hiyo tukifika katika chumba cha nne utajua mimi na wewe tunajiita Waswahili, lakini tamaduni za Kiswahili hatujazifahamu bado. Leo hii nitakujuza tamaduni za Kiswahili, maanake tamaduni nyingi zimepotea kwa sasa, hasa kwa vijana. Kuanzia kwenye masuala ya kula yamepotea, mtu anakula na kijiko. Leo kuwa na mimi nitakujuza tamaduni za Kiswahili zinakwenda vipi. Faida kubwa ya jamii kuweza kushughulikia na masuala ya kihistoria, kwanza kumbuka kwamba historia kama historia huwezi ukaishi bila kuwa na historia. Maanake historia ndo kila kitu. Tayari kwa wanajamii kwamba watakapokuja hapa Kuweza kuijua ile historia ya hapa, kwanza itakupo wao wenyewe wanajijua asili yao ni ipi. Tunamwita, anakwambia mimi ni Mshirazi, lakini hajui Mshirazi anatokea wapi. Sasa akishakuja hapa kuweza kuelezewa tamaduni za Kishirazi, Washirazi walitokea wapi, ile tu itamfanya yeye hawezi kujijua kwamba mimi ni nani na mimi nimetokea wapi. Ile asili yake atapata kuijua. Katika mwamko naweza nikasema kwamba kwa utalii wa ndani haujaweza kuimprove kwa nguvu, kwa sababu kwamba naweza nikasema kwamba mwamko ni mdogo sana. Ni mdogo sana kwa sababu kwamba watu bado hawajaweza kushabihika kuweza kuja kutembelea maeneo yao ya kihistoria, hasa wa ndani. Japo tunajitahidi kutumia kila mbinu waweze kuja. Na sasa hivi kwa sababu sisi vijana tutakuwa tumejikita katika masuala ya media sana, ninadiriki kusema kwamba nitatumia kila njia kuweza kuwashabihisha, kuweza kuwavuta ili waweze kuja kuyajua masuala haya, maanake ni muhimu kwao. Lakini jamii kama jamii kwa kipindi kilichoweza kupita ni bado sana wako doro sana, kwa lugha ya kwetu doro sana. Ni kweli inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu kwamba mtu amekaa Pemba kwa miaka yote na si kila siku anapita hapo nje, lakini hajui humu ndani kuna nini, tayari hajui humu ndani kuna nini. Sasa kwamba tukiweza kujikita katika masuala ya media, kuwatangaza kuna nini hapa, basi mwamko utakuja. Taratibu za hapa kwa mgeni wa ndani inakuwa ni shilingi 2000 tu kwa mgeni wa ndani. Kwa mgeni wa nje inakuwa ni sawa na shilingi 12,000 kwa mgeni wa nje. Hizo ndo taratibu za hapa. Lakini wanafunzi wa sekondari inakuwa ni shilingi 1000 na wanafunzi wa primary inakuwa ni shilingi 500. Majengo mengi ya kihistoria yameanguka, lakini nashukuru Serikali ya Mapinduzi inafanya kila jitihada kuweza kuyarejesha na kujenga kiasili zaidi. Kama ukiweza kutizama eneo la kihistoria la Chwaka Tumbe, kwa sasa ule msikiti Choroko umeweza kujengwa kama ulivyoweza kuwa kwa asili yake ile ile. Kwa ina take long time kuweza kuyarejesha, lakini hata yakirejeshwa yanakuwa yanajengwa kama yanavyokuwa, kwa sababu ili kuepuka tu kuanza kuweza kutumia masuala ya kisasa zaidi, ndio maana inakuwa inachukua muda mrefu kuweza kuyarejesha majengo yale ya kihistoria. Kama jamii, mimi binafsi naishauri kwamba iweze kuja kutembelea maeneo, itembelee maeneo ya kihistoria, kwa sababu ukiangalia sasa, kwa sasa dunia ya sasa inakoelekea imemezwa takriban asilimia naweza nikasema 90 na imemezwa na masuala ya Europe. Watu wengi sana kwa sasa, jamii ya sasa wanaiga kutokana na Europe. Mfano nimekupa mdogo tu kwamba mtoto mdogo leo just mkiwa mnakula, mtoto mdogo leo ameshiba, yeye ndo ananawa mikono mwanzo, wakati watu wazima wako pale pale. Yote kutokana na nini? Na kuweza kufuata tamaduni za nje. Watoto wadogo leo ukitizama kwa haraka haraka katika jamii hizi hizi tunazoishi nao, mtu anakwenda kupakua chakula yeye mwenyewe, eti anakula yeye kama yeye. Wakati kipindi hicho ama tamaduni za Kiswahili, tamaduni za Kiswahili za Kipemba zinasema lazima muweze kujiorganize pamoja, mule pamoja. Maana ile ndo baraka ya chakula. Lakini leo tamaduni zimepotea kama ninavyokuambia, kwa sababu ile kila mmoja kula peke yake, kuiga Europe. Kwa hiyo jamii kama jamii, mimi naishabihisha sana ije hapa, waje watu waweze kujifunza. Kuna mambo mengi ya kuweza kujifunza, kuna mambo mengi ambayo tunayakataza, inakataza kutokana na nini? Tuweze kurejesha tamaduni zetu, tusifuate tamaduni za watu. Hizi ndo zetu, hata si wa vipi, hizi ndo tamaduni zetu.